How can you advise ladies willing to buy land while working? Sasa mfuasi amekuja akaniuliza, wewe Njogu, kama civic educator wa land surveying, unaweza advise ladies aje wenye wanafanya kazi, wenye wako willing kubuy land? So sasa mimi, my sincere advice to ladies iko hivi: kununua shamba na kuinvest in land is very important kwa sababu hakuna bilionea ama mtu mwenye ako tajiri huwa hajiassociate na shamba. Hata hao kina Elon Musk wakianza kuongea kuhusu Bitcoin, waongea kuhusu cryptocurrency, bado they own shamba. Hata Bill Gates at the moment saisi yeye ni mkulima, he's a farmer in the US. So tujue land is something that huwa ina associate na wealth, kwa sababu anytime ukinunua shamba ni appreciating value. So shamba, a parcel of land si liability, every time ina appreciate kwa sababu watu wanaongezeka lakini shamba haziongezeki. So kama counties ukiangalia, kama saizi kwa familia yenyu ukiangalia baba na mamako walipata watoto nini? Kama mimi familia yetu mimi ni seventh born. So unaona baba na mama walipata watoto saba. Hawa watoto saba, ile shamba yenye baba na mama walikuwa wamepewa na my grandfather bado iko tu, lakini sasa sisi ni wa saba. So hawa wa saba, kila watoto saba, me being the seventh born, kila mtu kutoka first born amepata watoto watatu watatu na bwana yake ama bibi yake. So umeona everybody ame increase na 3 times 3 ama times 4, lakini shamba bado ni zile zile. So it's a good investment. Lakini sasa to ladies, wachanga kuattach emotions. That's my sincere advice. Wacha kuattach emotions ukinunua shamba. Ensure umefanya due diligence. Kama una pesa ya kufanya due diligence, kufanya hiyo land search, kuita surveyor wako wa confirm the beacons, kuita surveyor confirm location, wachana na hiyo shamba. Again, my last advice ni hivi: kama hujafikisha pesa, unaweza invest kwa vitu zingine. Unaweza weka pesa yako kwa government bond ama money market fund. Wakati utafika ile bei ya kununua shamba, uweze kununua yote, kwa sababu ladies wanakoniwa sana, especially wenye wako Gulf. Gulf mnakoniwa sana. So kama uko Gulf, usinunue shamba kama hizi za installments. Wanga kuna kitu inaitwa inferiority complex. Juu haujafikisha pesa ya kununua ile shamba, unalemewa kukagua mwenyewe ya kutosha. So mwenyewe chenye tu anakuambia sales agreement, anakupea tu usign ya si legally binding, haulizi swali zote. So the best thing ya shamba ninge advise hivi: fika bei ya kununua shamba ili uweze kununua. Naelewa wenye wako Gulf mnasaidikanga mkilipa mdogo mdogo mpaka muweze kununua shamba, lakini in every 100 cases za kununua shamba hiyo lipa mdogo mdogo, 60 ama 70% huwa zina end vibaya. 30% ndizo 30 to 40% ndio huwa zinakamilika kamilika vizuri na wanaachieve ile goal yao. So that's my sincere advice. I think civic education is very important. Kama una swali yote, my number is always in the bio, unaweza ni reach out, lakini kumbuka I charge a consultation fee for us to communicate one on one na simu. Thank you.